Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye makala ya Wako Wapi, makala yapendayo ambayo hukujia kila siku ya Jumamosi kwenye taarifa za KTN Leo Weekend. Hii leo tumepata fursa ya kipekee ya kuzungumza na mwanamuziki wa siku nyingi Bwana Enoch Ondego ambaye vile vile ni mwanzilishi wa kundi la kwaya la Mwakigwena. Wengine wenu mlipomsikia msichana yule mdogo Laila akiimba wimbo fulani wa historia, hamjui mwanzilishi ama aliyeutunga wimbo huo, na ndio maana tumechukua fursa hii ya kipekee kuweza kumleta kuzungumza naye ili aweze kutuambia alipata shinikizo lipi ama ni nini kilimfanya aweze kuimba wimbo huu ambao umekuwepo kwa miaka mingi. Jina langu ni Mary Kilobi. Mzee, karibu sana kwenye makala ya Wako Wapi. Habari ya leo?
Nzuri,
Tunafurahi sana umeweza kufika. Wakenya walikuwa nauliza nani huyu aliuimba wimbo huu wa kihistoria, na ndio maana tumekutafuta ili waweze kusikia kutoka kwako.
asante sana.
Naam, Wakenya wanauliza siku hizi uko wapi? Haya ni makala ya Wako Wapi. Tumekutafuta utuambie siku hizi uko wapi, ungali unaimba au unafanya nini?
Mimi maisha yangu niko Mombasa,
Naam.
na Mombasa ndiyo kulifanyika haya mambo yote. Mimi nilianza kuimba miaka ya zamani sana, 1953, na wakati tulikuwa na heka heka za kutafuta uhuru mwaka wa 61, 62 na 63, ndipo nilianza kuimba hizi nyimbo ambazo nilikuwa napigania nchi hii.
Naam.
Katika sehemu ya Mombasa ilikuwa inaitwa Mwambao wa Pwani.
Naam.
Basi mimi nilikataa hiyo kitu, nilitumwa na mtu anaitwa hayati Jaramogi Oginga Odinga, ndugu James Gichuru na mheshimiwa marehemu Tom Mboya.
Naam.
Basi wao ndio walinileta Mombasa. Nilikuwa mwalimu wa kule nyumbani huko magharibi, lakini wakaona mimi nafaa nije kupambana na hili jambo la Mwambao United Front, kwa sababu Waarabu walikuwa wanatawala Mombasa wakisema ati ni mwambao wa pwani.
Naam. Naam. Naam.
Walikuwa wamechukua mpaka kilomita 10 ndani ya bahari, wanatawala Zanzibar na Pemba. Basi mimi nilitumwa kupambana na jambo hilo, na ndio sababu nilikuja kuanza kutunga hizi nyimbo na vijana.
Naam.
Alafu nilipotoka tulipopata uhuru ni 1964, nikarudi katika kazi yangu ya walimu, na huko sikutoka pwani mpaka nione imesimama sawasawa.
Naam.
Nilikuwa mwalimu wa Kwale district.
Na hizi nyimbo ulizitunga mwenyewe ama ulikuwa unasaidiwa na watu? Na vile ulikuwa unazitunga, ulikuwa ni nini ilikuwa inakupa idea ya kutunga nyimbo hizi ambazo zimekuwepo kwa miaka mingi?
Mimi ni mwanzilishi wa nyimbo za kitamaduni katika Kenya nzima.
Naam.
Mwaka wa 2017 mwezi wa Januari tarehe 17 niliitwa katika Safaricom mwalimu mtungaji wa nyimbo za kitamaduni katika Kenya, mwanzilishi, na nikatuzwa na Safaricom kwa sababu walikumbuka mwanzilishi wa nyimbo katika nchi ya Kenya, wakanipata ni mimi.
Naam.
Mwanzo nilikuwa nikiimba sana nyumbani, nimetunga nyimbo nyingi kule nyumbani Western, na nikishinda vikombe mpaka nilipochukuliwa kuja kuanzisha haya mambo Mombasa, kupambana na mwambao, ndipo niliendelea kuimba. Nimeimba nyimbo nyingi sana.
Naam, kabla utuambie ni nyimbo gani ambazo umeimba, ulisimamia kwaya ya kitaifa ya Mzee Jomo Kenyatta na vile vile ulikuwa rafiki yake wa karibu sana. Tueleze kuhusu uhusiano wako na rais aliyekuwa rais wa taifa hili Mzee Jomo Kenyatta.
Mimi mwenyewe nilizaliwa katika Shambu District na mimi nilikuwa Jacaranda Estate. Baba yangu alikuwa ni Nyapara katika shamba moja kule. Walikuwa rafiki sana na hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Naam.
Basi ule urafiki ulinifanya mimi mara kwa mara nikitoka nyumbani likizo Western na kuja Nairobi Kariokor, na ndipo tulijuana na marehemu Tom Mboya, na mimi nikawa sasa najua sehemu hii ya Nairobi, na nikawa mwanzilishi wa nyimbo nyingi za kitamaduni, lakini za kule nyumbani niliziwacha huko, lakini nazikumbuka mpaka sasa hivi.
Naam. Naam. Umeimba albums ngapi ama umeimba nyimbo ngapi?
Sikuwa naimba album kwa sababu mimi sikuwa nafanya biashara ya nyimbo. Mimi nilipigania nchi, nilikuwa nikipigania nchi. Kwa hivyo nyimbo zangu zote ukizisikiza utakuta ni za kupigania nchi tu, na zinataja hasa hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru.
Tukizungumzia nyimbo ambazo umeziimba, ni nyimbo gani ambazo unakumbuka sana ambazo zimekupatia umaarufu kwa nyimbo zote ambazo umeziimba?
Kwa nyimbo zote nilizoimba, nyimbo tatu ndio zilinipa sifa sana.
Naam.
Wimbo wa kwanza, wakati ule tunapigania tupate bendera, mimi ndio nilitunga KANU yajenga nchi, KANU yajenga nchi, Mboya ajenga nchi, Mboya ajenga nchi, Gichuru ajenga nchi, oh Gichuru ajenga nchi, Gichuru, Gichuru ajenga nchi, Mboya, Mboya ajenga nchi.
Ajenga nchi.
Wimbo huo ulikuwa maarufu sana na ndio ulileta uhuru.
Kumbe bado unakumbuka kuimba?
Naweza kukuimbia, nimekwambia na kuimbia mpaka ucheke. Alafu wimbo uliofuata uliopendwa sana ni wimbo wa historia.
Naam. Aha.
Niliutunga kwa sababu tulikuwa tukikaa na yeye hayati, aliniambia historia mpaka ikawa hata watoto wake wengine wakupendwa kama vile alivyonipenda mimi, kwa sababu nilikuwa natunga nyimbo zinagusa moyo wake.
Naam.
Kwa hivyo walipokuwa wanakwenda kule Ulaya kwenda kutengeneza katiba Lancaster, mimi nilifikiria yale aliniambia, kwa sababu aliniambia wakati alikuwa anatafuta huo uongozi wa kwenda kule Lancaster, yeye aliletewa michanga ndani ya chupa 42, na zile chupa akaambiwa yeye achague mchanga wa Kenya kama yeye anataka Kenya ndio tukupe Kenya. Basi mimi nilisikia akiniambia, mimi nilichagua namba 26 na nikawa nimepata mchanga wa Kenya, na hapo nilifukuzwa kutoka London nikaja kukaa Kenya, na wakati huo ndio tulikutana na yeye 1947.
Naam.
Kwa hivyo huo wimbo nilikuwa natunga maneno ambayo yanasikitisha wakati alipokuwa anapigania nchi hii atawale. Na wimbo huu ni wimbo wa historia, watu wote mnaomba msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Oh, oh, oh.
Kilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni nyingi sana. Wakina baba, wakina mama na watoto wote walilia matozi wakisema, woi, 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 tunataka Kenyatta wachiliwe. Tulisikia kutoka Kapenguria mzee wetu amefungwa miaka 7, kazi ngumu. Matata yalianza na watu wengi walikufa kwa ajili ya uhuru. Baba wa taifa alipotoka gerezani aliwakuta wajumbe wetu wametengana vibaya sana. Kisha yake baba taifa alikata shauri moja kujiunga na chama chetu KANU. Aliongoza wajumbe mpaka Ulaya, akifika huko alipigwa na mayai yaliyooza. Baba wa taifa hakujali, alishinda na kurudi na katiba ya nchi yetu hapa Kenya. Ilipofika Disemba 12, 63, mzee wetu alinyakua uhuru Kenya. Kisha yake Disemba 12, kisha yake Disemba 64, mzee wetu alipandisha bendera ya jamhuri. Mzee wetu alituomba tusahau yaliyopita, badala yake tuijenge nchi yetu. Alisema harambee tuungane, na hivi sasa tumejua harambee ni umoja. Asante baba wetu, kweli we, asante baba wetu, nakuombea maisha baba wetu, nakuombea maisha.
Yaani bado unakumbuka huo wimbo vizuri sana.
Mimi nakumbuka zote, hata ya 1953 nakumbuka ya kwanza.
Unajua huu wimbo umeguza watu wengi sana. Hivi majuzi kuna mtoto ambaye aliuimba anaitwa Laila. Sijui kama ulisikia alipouimba.
Hatukuandikishana nao wachukue ule wimbo wangu. Basi baadaye walikwenda wakachukua mtoto wakamfundisha, na nikasikia katika vyombo. Kwa hivyo hakupata idhini yangu.
Ungependa wakuombe tu idhini ama ungependa wakulipe?
Idhini ni kwanza, mimi nimekuwa hoi, sina njia, sina mapato. Mimi wakinilipa itakuwa vizuri sana.
Lakini kando na hiyo, unasikia vipi kwamba umeimba wimbo ambao umekwepo kwa miaka mingi na hata kizazi cha sasa bado kinauimba wimbo wako? Kwa sababu kuna wengi ambao wameimba nyimbo ambazo kizazi cha leo hata hatujawahi zisikiza, nyimbo za 60, 70, 50, lakini wimbo wako unaimbwa mpaka na watoto wadogo. Inamaanisha nini kando na kuimba bila kukuomba ruhusa?
Mimi nafurahia sana nikisikia, maana wanapoimba hawaimbi tu, wanasema wimbo huu ulitungwa na mzee Enoch Ondego.
Naam.
Basi nafurahia kwa sababu ningekuwa manufaa kama ningeambiwa kukusanya vijana au ni secondary au nini, waimbie zile nyimbo nilikuwa nikiimba zamani ziweko katika rekodi ya watu wa Kenya, ningekuwa mzuri. Kwa hivyo nafurahia nikisikia ukiimbwa.
Naam. Naam. Naam.
Nasema nilipwe na KBC vile tulivyopatana, na ndio sababu niko hapa na sitaondoka Nairobi hata nikalala nje, lakini wanilipe kwa sababu faida ya nyimbo zangu katika Kenya nzima, na mimi ndio nilianzisha muziki mpaka watu wakaanza kuimba, mpaka nyimbo kwaya zimeimba mpaka zimeisha, sasa imebaki ndombolo. Sasa mimi nataka nilipe hizi pesa ndio niondoke hapa, maana kuna kiasi tulipatana na waliokuweko wa wengine bado wako, wengine wamekufa.
Na iwapo usilipwe, kuna uwezekano unaweza enda kotini katika njia nzuri ya kuweza kutaka haki yako.
Mimi naona watu wa KBC wameniambia ati kama unataka tukulipe uende kotini. Nashangaa Wewe unakula na sahani, kisha unakanyaga ile sahani. Nyimbo hizi ndio zimeleta uhuru. Unaniambia niende kotini, niende kufanya nini kotini? Niende kusitaki kitu gani? Nyimbo zangu hazikuwa za siasa, nyimbo zangu hazikuwa za kuuza. Tulipatana tu shukurani, wanipe shukurani kidogo, sio kwamba nilikuwa nadai. Mtu mmoja wa Steadman aliniambia wanaweza kukulipa shilingi 500 milioni. Mimi nikaona sasa nitakuwa nimeangusha nchi yangu ya Kenya. Kwa nini nidai shilingi milioni 500? Nitazila mimi na uzee huu nizimalize, sitazaliwa na watu tu. Nikasema hapana, tubageni. Tukaja mpaka tukafika pesa ambazo tulipatana wanilipe ni shilingi 125 milioni. Pesa kidogo sana, maana nina waimbaji 10 ambao walinisaidia. Nikipata zile pesa mimi nitaona wale walionisaidia kunijenga, tukajengana, lazima nitawapa kitu kidogo. Hizo pesa si pesa nyingi, lakini sasa wao wanakataa tu, wanasema uende kotini ndio tukulipe. Na mimi sitaenda kotini. Mimi nitakufa nikidai. Nitakuja mahali palipo paaibu kabisa, niende nikalale hapo, watu wanione na niseme nimelala hapa, kwa sababu sitaki kupewa ruzuku. Kwa kusema tu asante kwa kazi uliyofanya katika Kenya kukomboa mwambao wa pwani. Ilikuwa ni vigumu kwa sababu Waarabu walikuwa wanatupiga, wanasema nyinyi ni mwambao huu ni wa Waarabu, sio wa Waarabu. Ni mimi nilikomboa.
Umekuwa ukitafuta nafasi ya kumwona Rais Uhuru Kenyatta. Safari hiyo imekuwa vipi na unataka umwambie nini ukimpata?
Mimi natamani mpaka dakika hii natamani kumuona kwa sababu yale ambayo nilipigania mimi naona yakienda kombo kombo. Na yeye tulikuwa naye, aliniita yeye mwenyewe kutoka Mombasa nikaja hapa Nairobi 2013, na tulikuwa na urafiki. Akafukuza wapenzi wake, washauri wake, tukabaki ndani ya cubic room sisi watu wawili tu. Akaniuliza nimweleze vile baba yake alikuwa akitawala. Na tulifanya hiyo kazi kwa masaa 2 na dakika 20. Nikamwambia yote. Yeye alifurahi akaniambia nitakujengea nyumba. Alinipiga hapa na mkono wake wa kulia, nitakujengea nyumba. Akaita mtu mmoja ambaye yeye ni ofisa mkuu katika upande wa
Ikulu.
Upande huu wa yeye anaitwa Atinga. Profesa Atinga kamuita akamwambia, nataka huyu mzee atibiwe, I want to see him walk. Na mimi nitamjengea nyumba.
Naam.
Alipomaliza nikamwambia, na mimi hao watu wa KBC zile shukurani tulipatana, mbona hawajanipa? Akasema watakulipa, pesa zako ziko hapa. Akashika mkono wangu akaweka hapa, akasema pesa zako ziko hapa, nitawaambia watakupa mara moja. Kwa hivyo hasa mimi nataka nizungumze naye kindani maneno ya nchi yetu vile inavyoendelea. Nimeharibika macho, macho yamepofuka, lakini akili zangu ziko timamu nzuri kabisa. Naweza kushauri mtu, naweza kutunga kitu, naweza kuzungumza siasa, naweza kuzungumza vile nchi yetu ilivyo na vile inavyokwenda. Kwa hivyo mimi natamani sana kumuona. Nikimuona sitamdai anijengee kama vile alivyosema yeye mwenyewe. Akitaka anijengee, kama hataki sitamlazimisha, lakini nina ushauri kidogo, kwa sababu bado nikali hai, lakini naona vile Kenya yetu inavyoenda, roho yangu haipendezi.
Ni mambo gani ambayo unayaona yanavyokwenda humu nchini ambayo hayakufurahishi?
Mimi naona kwa sababu niko katika vyombo vya habari, lakini sitasema kinyume cha ninavyoona.
Naam.
Mimi nilikuwa nimepewa uwezo na hayati Kuwa ninamwambia linalotendeka. Mimi ni security informer wa hayati. Kwa hivyo ninaona nchi yetu imebadilika, imegawanyika katika vipande vipande.
Naam.
If you don't know, hii Central ilikuwa utumbo wa Kenya. Central imegawanyika vipande vitatu. Ndiyo sababu roho yangu inasononeka. Nchi niliyopigania nikapigwa na makovu kila pahali, miguu yote na makovu, magoti haya na makovu, mguu huu siwezi kutembea, una kovu kubwa hapa.
Naam.
Mimi nimefanya hernia operation hapa kwa sababu ya kuimba,
Naam.
wakashona uzi 12 hapa, nimefanywa kwa sababu ya kuimba. Hapa kifuani mna mkoko ulitoka hapa mpaka hapa, kifua kinaniuma.
Naam.
Sasa yote yale sikuvuna chochote na sijui nitamuuliza nani. Ni heri nikae hapa Nairobi, waje waniondoe pale kwenye street pale nimelala, watu waseme huyu ndiye yule aliyepigania hivyo. Nimekwenda bungeni hawajali, wanapita hivi, wakinipita wanakwenda tu, wakinipita wanakwenda tu. Sasa mimi ni nani atanikumbuka? Na kitu nilichofanya katika Kenya kitakumbukwa na nani?
Naam.
Nataka kumkumbusha Mheshimiwa Uhuru mambo fulani, ashike, nchi hii itaenda sawa.
Naam. Si nikwambie jina unitungie moja?
Wewe
Kama dakika moja tu ama sekunde 30. Nikwambie jina unitungie? Haya, mi naitwa Mary Kilobi Atwoli. Mimi ni mtangazaji.
Dada Mary, asante kwa ukarimu wako. Atwoli, asante kunikaribisha. Moyo wangu wapendeza, moyoni nasikia raha. Atwoli, asante.
Asante sana. Kweli unaweza kutunga. Mimi nakushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi kwenye makala ya Wako Wapi. Asante sana na sana na sana. Tunakomea hapa kwenye majadiliano ya leo, lakini natumai kwamba rais ataweza kuona makala haya na aweze kutafuta ili uweze kwenda kumuona na kumwambia yale ulionayo moyoni mwako.
Nitafutieni,
Sawa sawa.
si anitafute, nitafutieni.
Natumai unajua akiona haya makala anaweza ambia mtu niletee huyo mzee, si ndio? Kwa sababu wewe umemtafuta umemkosa, lakini yeye akisema dakika 2 utakuwa umefikishwa penye yuko.
Asante.
Sawa sawa. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kutazama makala ya Wako Wapi. Tumekuwa na mzee Ondego ambaye ametuimbia, anakumbuka sana mambo ambayo aliyafanya na kuimba miaka mingi iliyopita. Hivi sasa ana umri wa miaka 89, anakaribia miaka 90. Wengine wetu tukifika huko sijui kama tutakuwa bado tunakumbuka mambo mengi, lakini tunashukuru Mungu kwa uhai ambao amempa. Mtazamaji, basi Mola akiridhia, wikendi ijayo tutakuwa na mgeni mwingine. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Endelea kutazama runinga ya KTN News.